Mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni siku nyingine tena ambayo tumebarikiwa uzima na muumba wa mbingu na ardhi. Sisi kazi yetu kila siku ni kukuletea taarifa za kimichezo kemkem kila zinapojiri na vile ambavyo natamani kuviona kupitia Mpenja TV. Nazungumza na Salama Ngale leo. Kubwa ni kufahamu maendeleo ya soka la wanawake na vitu gani anatamani yeye kwa mwaka 2023 vibadilike kwenye soka la wanawake na mpira wa Tanzania kiujumla, ambavyo yeye binafsi anaona vikibadilika hali itakuwa nzuri kwenye mpira wa Tanzania. Tunazungumza mengi pasina kusahau pia kule kwenye mapinduzi tutagusa kwa uchache kwa namna moja ama nyingine. Mimi Hussein Mchomvu Diego, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Cha kufahamisha tu Mpenja TV tunakuwa powered na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania wenye uhakika bila longolongo. Tuko pia na Achimwene Safari, wataalam wa safari za ardhini da kwenda Mbeya. Tuzungumze na Salama. Bana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Bana, uliposimama, hebu kwanza naomba tupe picha full tuone uliposimama Salama. Hapa sasa tunakuwa sawa.
Ndivyo mlivyotaka?
Ndio.
Ndio.
Sawa. Salama, ukitaka kwenda Mbeya kuna watu wanaitwa Achimwene Safari. Safari yote ya kwenda Mbeya, niambie mimi nikutafutie tiketi hao watu wana balaa.
No comment.
Sawa. Kubwa leo natamani tuzungumze kuhusiana na soka la wanawake. Salama, wewe ni mmoja wa watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye soka la wanawake Tanzania kwa kulifuatilia, unachambua kupitia Azam TV, unalifahamu kiundani kweli kweli. Nataka kufahamu kwa mwaka 2022, kwa namna ambavyo soka la wanawake lilivyokuwa, nini ambacho unatamani kibadilike kwenye mwaka huu 2023 ambacho kikibadilika binafsi unaona kutakaa sawa?
Vipo vitu vingi. Nguvu zaidi kwa maana ya uwekezaji, maslahi kwa wachezaji. Tupate watu ambao wanajiita maagent ama mawakala, sababu vipaji vinaonekana. Kwa hiyo hivi nadhani kwa mchanganuo wa kila kimoja kati ambao nimevizungumza, ukiwa unawekeza maana yake unapata ligi bora, utavutia wadhamini watakuja, timu zitapata pesa, zitaweza kujiendesha wenyewe. Hivi vitu havitokei wala haviji bahati mbaya. Una take risk, unaweka pesa, unapata unachokitaka, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo kubwa zaidi ambalo lina kwangu mimi kama litatokea 2022, 2023, sasa nikawa ni jambo kubwa na likafanya mageuzi. Lakini eneo la pili nilizungumza swala zima la wanaojiita mawakala ama maagent.
Haumo humo wewe?
Tumeona simo, ningekuwemo ningesema sisi tunaojiita, lakini mimi si miongoni mwao.
Wewe haumo?
Tumeona wimbi kubwa sana la vijana wengi wa kiume wanatolewa nje katika umri mdogo. Sisi tunao wachezaji wazuri. Tumeona hapa kikosi cha Fountain Gate kibeba zile wachezaji wawili ambao wamecheza kombe la dunia under 17, Krista Bahera, Joyce Lema, nani mwingine hapa nataka kumsahau, Amina Ramadhani. Ni Neema Po kwa upande wa Fountain Gate, lakini kwa upande wa Simba Diana Mnali, Aisha Mnunka wametoka kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo unajaribu kutazama mazingira ya moja kwa moja kwamba kama wamekwenda wamerudi, muda wa ligi zao, kwa nini wasipate nafasi kwenda maeneo mengine kutafuta malisho na kuongeza ama kwenda kuongeza uzoefu zaidi katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo natamani vitokee katika soka la wanawake katika mwaka huu 2022. Tuna wachezaji wachache sana ambao wametoka nje, na hao hao pia bado hawafanyi vizuri ama natamani kuona wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kama vitatokea nitafurahia zaidi. Lakini cha tatu ni maslahi ya hao wachezaji. Yes, ligi inakuwa, uwekezaji unafanyika, mifuko wachezaji wanapata kitu gani? Sisemi kama hawapati, lakini wapate zaidi. Kwa sababu kama unapata zaidi maana yake unaweza kujitoa zaidi, unaweza kuendesha pia na maisha yako mengine nje ya mpira. Lakini mchezaji anacheza mpira bado anategemea pia na huduma nyingine kutoka maeneo nyingine tofauti na kituo ambacho anafanyia kazi. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo nisingependa 2023 ziendelee, natamani zibadilike kwenda kuwa sehemu ya fursa kwa hawa wachezaji.
Salama, unazungumza na wachezaji ambao wametoka nje ya Tanzania kwenda kutafuta riziki nje ya mipaka ya Tanzania, hasa wa kike. Natumai utakuwa unazungumza nao sana. Kuwafikia wao inaweza ikawa ni ngumu kwa namna moja ama nyingine, lakini wewe unaweza kutupa kitu. Nataka kufahamu kuna changamoto gani ya wanawake kucheza mpira Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tofauti hapa ikoje kwa namna ambavyo wewe umewauliza ambao unafahamiana nao?
Changamoto yao ya kwanza ni lugha.
Lugha hiyo basic.
Lugha ni yani imekuwa ni changamoto. Kwa sababu sitaki kutaja majina, lakini mchezaji anakwenda nchi ya watu, anakwambia miongoni mwa vitu ambavyo anajitahidi kucope navyo ama kujaribu kuviadapt kwa haraka ni lugha, kitu ambacho kwake yeye ni ngumu.
Unawastiri.
Wachezaji wengi wanafahamu Kiswahili, lakini unapotoka nje ya Tanzania maana yake unatakiwa kujua Kiingereza, labda Kifaransa na baadhi ya lugha zingine. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upande wao. Lakini changamoto ya pili, unajua hapa Tanzania mchezaji anakaa kambini, labda mmevunja kambi anarudi nyumbani, lakini kwa waliokwenda nje wanakani, kila mtu anakaa sehemu yake. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kuwahi muda kwamba sasa natakiwa kwenda mazoezini, natakiwa kula, natakiwa kufanya mazoezi, natakiwa kuwahi mazoezini kwa hivyo, kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo wanalalamikia ama wana changamoto hivyo vitu.
Msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya wanawake, nini ambacho kimeongezeka cha tofauti ambacho wadau wengi wa kimichezo hawajakitilia maanani kwa namna moja ama nyingine ambacho kimekuwa bora?
Userious ambao umechagiza wao kwenda kusajili wachezaji wengi kutoka nje ambao wameonyesha kuwa na uwezo mzuri, lakini uwekezaji umeongezeka. Wamekuwa wengi ambao wanakuja kuonyesha chachu. Maana yake ligi yetu sijajua kama mpaka sasa tutakuwa tumevuka kutoka level ya amateur kwenda professional, lakini mimi ninachofahamu ni yani bado tupo hapo.
Tulikuwa level ya amateur.
Sijasikia taarifa rasmi kama tumevuka kwenda kwenye level ya professional, lakini kwa taarifa nilionayo labda mpaka nitakaposikia kauli kwa mara nyingine kama tumehamia kwenye professional, lakini umeweza kuona idadi ya wachezaji ambao wa kigeni ambao tunawaona wanapata nafasi na wamesajiliwa katika hivi vikosi. Ni kitu ambacho very risky kwa wachezaji wetu wa ndani, kwa sababu sisi tunatengeneza timu ya taifa kupitia wachezaji, kupitia hii ligi. Kwa hiyo wachezaji wengi wa kigeni, wachezaji wa ndani hawapati nafasi ya kutosha. Ligi imekuwa ngumu, watu wanapambana kwenda CAF Champions League, wanapambana kupata ubingwa. The rest timu ya taifa, inshallah Mungu atajua.
Sawa. Tuhame hapo kidogo tuzungumze upande wa soka la wanaume. Huko pia nako nafuatilia pasina shaka ama kwa ukubwa wa namna yake. Mapinduzi Cup unaitazama. Kubwa ambalo limeshika vichwa vya habari ni Simba kutoka kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Umetabasamu, ni ukweli.
Ndio.
Kwenye grupu ambalo amepangiwa Simba, mchezo dhidi ya Mlandege ambao amepoteza kwa idadi ya goli 1-0. Nataka kupata maoni yako juu ya mchezo ule. Uliwaona Simba wana shida sana hapi? Wapi? Kufanya mabadiliko makubwa kikosi imekuwa tatizo kwao?
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu waliopata nafasi ya kucheza wengi wao ni wachezaji wa akiba wa Simba ambao muda mwingi wanaonekana kucheza wakiwa wanaonekana wakianzia bench. Habibu, Kibu, Okra alipata majeraha anajitafuta sasa hivi kurudi. Eneo la kiungo Okwa, mara mwisho kumuona Okwa sidhani hata mwenyewe kutoka kumbukumbu huna. Akpan amekuwa anaingia na jana pia alianzia bench. Wale wachezaji wa timu ya vijana ambao wameingia, unaweza kuona changamoto ilikuwa kubwa kwa upande wao, lakini sitaki kusema kama waliwadharau wapinzani, ila kama wangekuwa wanalitaka ili taji nadhani sidhani kama wangeanza kwa staili ile. Sitaki kusema kama walikuwa hawalihitaji, lakini imekuja hiyo kauli mara baada ya matokeo kupatikana. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, walipanga ile kikosi wakaambulia kipigo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine ni bahati. Unaweza ukashambulia ukafanya kila kitu, kama bahati haiko upande wako huwezi kushinda mechi. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya mchezo na bingwa mtetezi ametolewa, kwa tunasubiri bingwa mwingine.
Kwa utabiri wako, naomba uniambie bingwa wa Mapinduzi Cup msimu huu kama unaweza kufanya hivi.
Ni ngumu sana kwa sababu timu za bara mpaka sasa Singida bado yupo, Azam bado yupo na mchezo mmoja ambao anasubiri nini kitakwenda kutokea kwa upande wake. Ukitoka hapo kwa Azam unakwenda kumwangalia Namungo, anapata hiyo nafasi hiyo. Bado anayo nafasi wenyeji. Alicheza jana na ni Malindi. Anayo hiyo nafasi. Mlandege anayo hiyo nafasi. Igo Noah anayo hiyo nafasi. Kwa hiyo ni ngumu sana kutabiri kwa sababu hata ukiangalia kikosi cha Yanga ambacho kimekwenda, kuna yale majina ambayo ulitamani kuyasikia uyaone. Kwa hiyo inawezekana yakatokea yatokea kwa Simba ama isitokee hivyo, kwa sababu mtu kama Kambole anatafuta nafasi ya kurudi kwenye kikosi cha Yanga. Yakuba Sonyi amefanya mazoezi muda mrefu, anatamani kurudi katika kikosi cha Yanga. Na wachezaji wengi kina Faridi Musa ambao wamekuwa wanaanza lakini sio kwa mwalimu kwa imani ya moja kwa moja. Kwa nadhani ni kama vile trick fulani hivi imekaa katika mashindano ya mwaka huu, ukilinganisha bingwa mtetezi amekuwa ameondoshwa kwa haraka zaidi.
Sawa. Salama, mimi na wewe tumemaliza, lakini na bonus question kabla hujashuka hapo. Albert, naomba tupe picha nzuri hapo. Nikija hapa afu nakuuliza hichi nachukua. Tuangalie kule vizuri. Naomba uniambie. Hii ni bonus question. Kwanza niruhusu.
Lisihusu maisha yangu binafsi.
Sawa, halitagusa maisha yako binafsi. Kwenye mpira wa miguu tuna timu zinakuwa na majina tofauti tofauti. Unaweza ukaona mfano tukichukulia mfano England. Chelsea inaitwa Chelsea Football Club, sio? Kifupi inaitwa Chelsea FC.
Kuna timu ambazo zinaitwa jina la timu alafu mbele kuna SC, hamna FC. Nataka uniambie tofauti ya FC na SC. Nini ambacho kinatofautisha hapa?
Okay. Football Club kwa mfano hapa Tanzania tuna Azam Football Club, Yanga Sports Club, Simba Sports Club, Ihefu Football Club. Football Club ni mpira wa miguu tu. Lakini Sports Club unaweza ukaunda timu ya bao, unaweza ukaunda timu ya draft, unaweza ukaunda timu ya rede, unaweza ukaunda timu ya basket, unaweza ukaunda timu ya ndondi na ikaitwa kwa jina hilo hilo. Kwa hiyo kwa mfano Yanga inaweza ikawa Yanga alafu wakawa na timu yao ya bao na Yanga Sports Club, wana Yanga Princess, lakini pia wanaweza wakaunda timu yao labda ya kikapu. Simba vivyo hivyo. Kwa hiyo hii SC ina stand kwa mchezo zaidi ya mmoja. Sports Club, Football Club ni mpira wa miguu peke yake.
Umeanza kuzitazama Simba na Yanga muda mrefu sana. Lini zilikuwa na mchezo tofauti ya mpira wa miguu na zinaitwa SC?
Nadhani yuko miaka ya nyuma na yuko miaka, sababu ukiangalia kwenye
Wewe uliona?
kwa umri wangu sijatazama, sijaona, lakini kwa jezi ya Yanga ukitazama pale kuna hadi kwa hiyo na ukiangalia historia ya timu wanazungumza mambo ya uhuru na vitu vingine.
Ndondi.
Kwa hiyo jiulize mwenyewe, wakati mnapanga mnaweka vikao vya kwenda kukutana na wakoloni, mlikuwa unaweka vikao katika mazingira kama gani? Lazima mseme tunaenda kucheza bao, kumbe mnaenda kufanya vikao kwa ajili ya kuondosha wakoloni. Kwa hiyo mambo kama hayo naamini yalikuwa yanatokea.
Nimekukosa. Naomba nikushushe. Pole. Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, angekuwa hajapanda hapa tulikuwa tunafanya mahojiano hapa. Salama, nakushukuru sana.
Asante sana, heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Asante.
Huyo ni Salama Ngale. Tumezungumza mengi kwenye matukio ya michezo ambayo yanaendelea kwa sasa. Hatujalisahau soka la wanawake kwa namna moja ama nyingine, tumegusa kufahamu maoni yake kwenye kile ambacho kinaendelea kwa soka la wanawake. Nini ambacho anatamani kibadilike ama kiongezeke ambacho kitaleta matokeo chanya kwenye soka la wanawake. Pia tumegusa kule kwenye upande wa kombe la Mapinduzi. Umemsikia Salama hapo, hopefully umejifunza na kuenjoy hichi ambacho tumezungumza kwenye mahojiano haya. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo. Tusiwasahau pia wadhamini wetu ambao wanatufanya sisi tupate nguvu ya kuletea hizi habari ambazo tunakuletea kila siku, ambayo Mungu anatubariki pumzi. Tuko hapa pia na K4S Security, mabingwa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji. Silent Ocean, Simba wa bahari, wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki moja kwa moja mpaka Tanzania pasina longolongo zozote zile. Merere Sportswear pia tuko nao, wataalamu wa kuuza jezi na vifaa vya kimichezo vyenye uhakika kweli kweli. Njoo Kariakoo 2020, pamba kali unapata. Mpenja TV tunazungumza michezo. Kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.